Kwa hiyo kwa kweli maktaba ni chombo muhimu katika ujenzi wa taifa letu. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wote tunafahamu, inatekeleza mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa ambao ulianza mwaka 2021, 2022, 2025, 2026. Lakini katika kuendelea kujenga uchumi, na uchumi ambao tunao kwa sasa ni uchumi shindani tena wa viwanda ambao unategemea mageuzi makubwa ya kitehama. Lakini katika kutekeleza mpango huu wa tatu wa maendeleo wa taifa tunajifunganisha pia na dira ya taifa ya mwaka 2025. Sasa kama viongozi, ili kufikia malengo hayo ambayo tumejiwekea, maktaba itakuwa ni mojawapo ya chombo muhimu na kichocheo muhimu kitakachochagiza utekelezaji wa mipango hiyo ambayo tumeiweka ndani ya taifa letu. Tunaamini kupitia machapisho na vitabu mbalimbali ambavyo viko katika maktaba zetu, inaweza kuwa ni hii ya uongozi ama maktaba nyingine mahali popote hapa nchini, viongozi wengi wakifanikiwa kuzitembelea maktaba hizo na kupata fursa ya kusoma, basi watakutana na tafiti nyingi ambazo zitawapa fursa ya kufanya upembuzi yakinifu na utakaowapatia namna bora ya kutekeleza mipango hii ya taifa letu kwa niaba ya wananchi tunaowawakilisha. Lakini wote tunaamini vile vile upatikanaji wa taarifa muhimu kupitia machapisho utatusaidia sana kupata suluhisho la changamoto zinazotukwamisha katika utekelezaji wa mipango yetu mbalimbali katika taifa letu. Kwa hiyo basi hakuna kupepesa macho, ni lazima tuseme, na mimi leo nisisitize tu kwamba hakika maktaba ina uwezo wa kumjenga kiongozi, awe kiongozi binafsi ama kiongozi wa namna yoyote, katika ngazi yoyote, katika muktadha wowote, kufanikisha utekelezaji wa mipango aliyojiwekea ama iliyokusudiwa kama ni kiongozi anayesimamia shughuli ndani ya taifa. Lakini hata hivyo, uzoefu unaonyesha kuwa hapa nchini kwetu, sasa huu ulikuwa ni mjadala hapa na nilikuwa nawaambia watu wa uongozi, hebu wajaribu kufanya utafiti wa kina. Wako watu wanaosema kwamba Watanzania hawana utamaduni wa kujisomea vitabu kwa hiari. Sasa hilo ni eneo ambalo tunatakiwa kufanya utafiti na tunatakiwa kulifanyia kazi. Lakini inavyoonekana inaweza kuwa ni sahihi kwamba wengi wanasoma vitabu pale wanapolazimika kusoma. Kwa mfano, Profesa hapa Kitila anasema alipokuwa waziri, na mimi ni waziri, inawezekana tunasoma kwa sababu ya majukumu tulionayo. Lakini wengine wanasoma kwa sababu ya mitihani, lakini kila mtu labda analazimika kusoma kwa sababu moja ama nyingine. Lakini tukubaliane tu, mjadala leo umekuwa mzuri na wote tunatambua kwamba kuna manufaa makubwa sana sana katika kujisomea vitabu. Vitabu vitatusaidia kuongeza maarifa mapya na kusaidia kufikiri kwa mapana zaidi, kuwa wabunifu na kuwa wabobezi katika shughuli tunazozifanya. Vitabu vitatuongezea uwezo wa uandishi wa mambo yetu mbalimbali, lakini na kutunza kumbukumbu sahihi, lakini vile vile kuchochea uvumbuzi na kuongeza kujiamini katika utendaji wa kazi, na hasa kwetu sisi ambao ni viongozi. Kwa hiyo leo nitoe rai kwetu sisi wote tulioko hapa ndani, lakini na kwa Watanzania wote, tuongeze kasi ya kusoma vitabu ili tuweze kujenga taifa ambalo limejielimisha, Na tuweze kuimarisha ushawishi wa mtu mmoja mmoja kumshawishi mtu mwingine kusoma vitabu kwa muktadha wa maendeleo ya taifa letu na kila mmoja katika eneo aliloko. Kwa hiyo nadhani huu uwe ni wito ambao kila mmoja wetu akitoka hapa atakuwa na kazi ya kufanya kumwelimisha na kumshawishi mwenzake. Lakini uzoefu unaonyesha pia kwamba uko umuhimu wa kuwa na machapisho yanayoendana na kasi ya mabadiliko mbalimbali ulimwenguni, na hasa katika nyakati hizi za sayansi na teknolojia. Na hivyo uwepo wa maktaba bora utaongeza maarifa yanayotakiwa katika kuimarisha ubobezi wa taaluma na fikra za viongozi katika taifa letu. Kwa hiyo ni wasihi wadau wote wa maendeleo na hasa kwenye sekta ya elimu kuwekeza kwenye maktaba. Na leo kama serikali tumeondoka hapa na ushauri wa namna moja ama nyingine kuona ni kwa namna gani tunaanza kujenga tabia za watoto wetu kupenda kusoma na kuandika hadithi, kuandika taarifa mbalimbali walizonazo toka wakiwa kwenye shule ama kwenye elimu ya msingi. Kwa hiyo nadhani Profesa Mdoe yuko hapa, nyinyi wenzetu Wizara ya Elimu mna uwezo kabisa wa kutusaidia kulisimamia jambo hili.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub, urahisi wa maisha.